Nichukue fursa hii kumshukuru Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu, lakini pia Baraza zima la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya awamu ya sita katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Hili ni swala la kiibada kwa maana kwamba swala la upandaji miti na utunzaji wa mazingira ni swala muhimu kwa maisha yetu. Sisi wote kama viumbe hai tunapumua kupitia hewa ya oxygen ambayo hewa hii inatokana na miti hii ambayo tumeikuta, tulioipanda na tunayoendelea kuipanda. Lakini miti hii ina faida nyingi kama wote tunavyofahamu, mbali kwamba hewa ya oxygen ni moja tu kati ya faida nyingi ambazo zinapatikana katika miti. Wote tunakaa katika viti, tunaandika kwenye karatasi, lakini pia sasa hivi kuna swala la nishati safi na salama ya kupikia. Sasa haya yote yanapatikana kutokana na miti, na miti hii inaweza kuwa ya matunda ama miti ya vivuli. Lakini pia sisi kama Rungwe ni wilaya ambayo tumekuwa tukiwa na fahari kubwa kwamba ni wilaya inaweza kupata mvua takribani miezi 10 kati ya 12 ya mwaka mzima, na hii inatokana na Rungwe kuwa ndiyo kitovu cha upandaji miti ama utunzaji wa mazingira, na ndio maana kwa sababu nyingine lakini pia kubwa hizi za upandaji miti. Sisi mwakilishi wa Mufti, shekhe wangu, kwamba Rungwe hii unaweza ukaona umekuja na jua, lakini unapoelekea na utakaporudi tena kupita hapa usishangae ukakutana na mvua kubwa. Na hii sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii, na hii inatokana na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo swala hili ambalo limeasisiwa na Mufti wetu na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni swala ambalo sisi kama serikali ya wilaya tumelipokea na kuhakikisha kwamba tunaliunga mkono, na hii ni maelekezo pia ya serikali. Sisi kwa upande wa serikali tunatakiwa kwa mwaka tupande miti 1,500,000. Kwa hiyo hii nayo ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo ya serikali, lakini pia kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais na Mufti wetu wa Tanzania na Sheikh Mkuu juu ya kampeni hii ya upandaji miti. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba kwa miti 3,000 ambayo inatakiwa ipandwe katika wilaya hii ya Rungwe, kwa maana miti hii ya kampeni kutoka BAKWATA tutaisimamia iweze kupandwa, lakini si kupandwa tu, tuhakikishe inakuwa naweza kile ambacho umekusudiwa kiweze kupatikana. Baada ya kusema haya, nasema sasa niko tayari kuweza kuzindua zoezi hili la upandaji miti katika ofisi hii ya mkuu wa wilaya ya Rungwe kwa kuweza kupanda mti huu wa mparachichi kama ishara ya uzinduzi wa zoezi hili.
Kama halmashauri ya wilaya ya Rungwe tulikuwa tumewekewa lengo ambao tulijiwekea kwa mkoa mzima wa Mbeya kwenye halmashauri yetu tuweze kupanda miti 1,500,000. Na hii miti hatukuainisha kuwa iwe miti aina gani, ili mradi ni miti. Tuna miti ya matunda na tuna miti ambayo ya uhifadhi wa mazingira ambayo mingine inasababisha hata vyanzo vya maji. Kwa katika zoezi hili viongozi wangu mmekuja mnaonyesha msukumo na kutunga mkono katika jambo ambalo hata sisi tulikuwa tayari tuko nalo. Tunawashukuruni sana kwa kuendelea kutusukuma mahala pale ambapo inawezekana tungeweza kujisahau. Leo mmekuja kutusukuma kwa ajili ya upandaji wa miti hii, na haitakuwa hivyo, hata mtakapokuwa mmeondoka mtakuwa mmetuchochea. Kwa sasa mmeondoka katika kipindi ambacho sisi mwezi wa kwanza tunagawa miti kuhakikisha kuwa tunatekeleza lile lengo ambalo tulikuwa tumewekewa la kupanda miti 1,500,000 tunalitekeleza, na nyinyi mmetuwahi. Sisi miti ni mwezi wa kwanza ndipo ambao tutaigawa kwa wananchi wote, na hiyo miti tunaigawa, ipo ya matunda kama nilivyosema, lakini pia tuna miti ya kokoa ambayo yote tutaigawa bure kwa wananchi wetu. Tunawashukuru sana kwa kuja na kutusukuma. Inawezekana tungeweza kujisahau, lakini kwa hiki kitendo ambacho mmekuja kukifanya kinaendeleza msukumo zaidi na kuwa tuendelee kuikumbuka kwa ukaribu zaidi. Tunawashukuru sana, karibu sana Rungwe.
Asante sana.
Ninashukuru kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe, tunashukuru kwa kupokea huu mti ambao umetolewa na ofisi ya Mufti ili uweze kupandwa kama ishara ya kuenzi na kutunza mazingira ya nchi hii. Na sisi kama Wanarungwe, kama ambavyo nilisema mwanzoni, sisi lengo letu na sisi ni kudumisha pamoja na kupanda miti mingi sana ili mazingira ya Rungwe yaendelee kwa rafiki na mazingira mazuri.
Ofisi ya Mufti tunashukuru sana kwa hili, tunawashukuruni sana, na nimesema mwanzoni kuwa linaendelea kutusukuma na kwa namna ambavyo mnajali. Lakini niseme tu mmetupatia miti 3000 kwa ajili ya kupanda kwenye ardhi ya Rungwe ili kuendeleza uoto mzuri na wa asili ya Rungwe. Na mimi niseme, na mmesema mtashusha hii hata ngazi ya chini ya waumini wetu wa Kiislamu ili waendelee na wao kutunza mazingira na kupanda hiyo miti. Niseme kama kutakuwa na uhitaji wa miti, yawezekana msukumo huu ukawa ni mkubwa zaidi ukapelekea kukosekana kwa miti mingine, sisi tutasapoti, na sisi kwa nguvu kubwa ambayo mmeitoa mmeisapoti, tutatoa na sisi miti endapo kutakuwa na uhitaji wa namna hii. Na sisi tuko tayari kuungana na nyie katika zoezi ambalo mmelifanya, ambao ni zoezi kubwa ambao mmeamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kama ambavyo mmemkoti kuwa alisema alipokuwa kwenye sherehe za Idi, kwa alisema hayo, na sisi kama wasaidizi wake niseme kwa huu mti ambao tunaenda kuupanda leo itakuwa ni jicho letu, tutauangalia na tutaendelea kuutunza vizuri zaidi, na naamini ya kuwa shehe yuko hapa, tuko naye, naamini ya kuwa atakuwa anapita kuangalia kwa je tumeukausha au tunaendelea kuutunza. Na mimi ni waahidi kuwa tutautunza vizuri na utakuwa ni wa mfano. Kila mtakapofika mtaukuta mti wetu uko vizuri.
Katuzindulia pale mkoani, lakini vile vile akazindua katika wilaya ya Mbeya, na leo yuko Rungwe ndo kwake hapa. Mheshimiwa na waheshimiwa wote mlohudhuria hapa, kampeni hii ni kampeni kabambe na tunaitangazia ulimwengu kwamba zoezi hili ni sample tu, lakini kila Mtanzania anawajibika kupanda miti. Kwa hiyo bila kusema mengi sana, tunafanya uzinduzi wa mti mmoja katika ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya hii ya Rungwe, ndugu yangu, rafiki yetu wote kwa pamoja, Mzee Jaffar Haniu, maana mvi zimeshaanza, tunampeleka kwenye uzee kidogo. Mti huu wa matunda, mti aina ya mparachichi, tutampa shekhe wa wilaya ya Rungwe aweze kumkabidhi mkuu wa wilaya kwa ajili ya zoezi la kupanda mti huu. Moja kwa moja nitoe shukurani sana kwa mratibu ambaye ni mratibu wa taifa upandaji wa miti, Daktari Harith Nkussa, ambaye jua ni la kwake na mvua ni ya kwake, kuhakikisha kwamba anatembea wilaya zote za Tanzania pamoja na mikoa yake, na Mama Samia popote mtu atakapofika panakutwa mti wake, na mti utakaopandwa Rungwe wa Daktari Samia utakuwa ni mti wa 113 nchi nzima toka tumeanza kupanda mti huu. Kwa hiyo ni juhudi kubwa, na sisi tunamtangaza mama kwa kazi kubwa anayoifanya. Daktari Harith tunashukuru sana, na Mufti amekuamini pamoja na mwili wako mkubwa, lakini ni mwepesi kama karatasi, unapepea popote, unalala popote, unasimama. Baada ya kusema haya, mimi Sheikh Ibrahim Omar Bombo, mratibu wa mkoa wa Mbeya kupanda miti kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ofisi ya Mufti. Naomba sasa nichukue nafasi hii kumkabidhi mti huu Shekhe wa wilaya aweze kumkabidhi mkuu wa wilaya.
Na wakuu wa wilaya walioko, nampongeza sana kwa sababu kwa namna tulivyofanya, bado naendelea kusisitiza hapa Rungwe, yani ukienda sehemu hakuna misitu unakuta na watu mpaka maafisa wa serikali wanakauzito hivyo hivyo. Nilikuwa naulizana na bwana mkubwa mmoja hapa, kila nikienda kwenye sehemu ambazo kuna misitu nakuta miti inagawiwa, lakini yako maeneo ya serikali hii unakuta watu wanatofauti kidogo. Kwa hiyo ndio maana nampongeza kwa kuwateua watu kama nyinyi. Manyara kwako kule, kule maeneo ya labda ukenda, yani yale ambayo mnayoona yana mazingira, basi karibu watu wote unakuta ni wazito. Ukija kwa viongozi wa serikali, viongozi wa dini, lakini shehe hapa hana tabu. Maeneo mengine tunapata tabu na shehe wa wilaya. Kwa mimi napongeza Shehe Mufti kwa kuwa amekuteua wewe. Akudumisha hapo hapo. Kwanza koti lako linaonyesha umejipanga. Ni lazima pia utapenda na mazingira. Mjumbe wa halmashauri, hebu angalia kwanza jinsi anavyoonekana. Naam. Na zaidi ya hapo ni washukuru sana nyinyi wandugu. Nasema kila sehemu kuna kitu kinajitokeza na mimi nayachunga yote. Kuna mahala Tunapanda mwanzo mpaka mwisho mkoa mzima, tunapanda miti 80,000 pasina kushiriki kiongozi wa serikali hata sehemu hata wakata, unaona. Lakini hapa nimewaona mmeenda na sisi pasina kuombwa, wao ulishirika kuwaomba wewe Alhaji. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, mjitambue hivyo na muendelee kuchunga hivyo, kwa sababu kwenye Qur'ani kuna aya moja inasema waqul malu, we fanya. Ukishafanya kwanza Mwenyezi Mungu ataona. We usijali anaona, we fanya, Mwenyezi Mungu hataki ugeuke huko nyuma, wataona. Alafu na mtume na mitume na Yesu na Muhammad na Nuhu.
Naitwa Numwagile Bugali kutoka ofisi ya Maliasili. Tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza sera ya kupanda miti kwa kushirikiana na viongozi kutoka ofisi ya Mufti Taifa, na nitoe pongezi zangu na shukrani za dhati kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuunga mkono jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa kuanzia yeye ameonyesha nia ya kuibadilisha Tanzania kuwa ya kijani, lakini pamoja na viongozi wa dini ya Kiislamu. Tunashukuru sana leo kutembea kwenye wilaya yetu ya Rungwe, na leo tumepanda miti kuonyesha jitihada za kupanda miti, na sisi wilaya ya Rungwe tuna lengo la kupanda miti 1,500,000. Kwa hiyo wao wameonyesha chachu ya upandaji wa miti hiyo. Tutoe shukrani na pongezi hizo kwenu viongozi, lakini pia hii ni rai kwa wananchi wa wilaya ya Rungwe na Tanzania kwa ujumla kwamba ni lazima tupande miti kwa sababu miti ni muhimu kwenye maisha yetu. Tunasema, tuna sera inasema panda mti ukutunze, kwa maana ukipanda mti wa kivuli utakupa kivuli, utapumzika, lakini ukipanda mti wa matunda utakula tunda la mti huo. Nashukuru sana na tuwatakieni safari njema huko mnakoendelea kuhamasisha Watanzania kwa ajili ya upandaji miti, kwa maana ya kusaidiana na mama au kwa ajili ya kumsapoti mama au kuunga sera ya mama ya kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira yetu. Asante.